Msodakta kabisa Emmanuel Oriedo tuko naye studioni, Claire Nasike tuko naye studioni, tukiangalia swala zima la chakula. Chakula hakitoshi bwana, watu wanataka chakula na chakula hakitoshi, lakini serikali nayo ina juhudi sana. Na nilikuwa kabla tuna mapumziko tumeweza kumuuliza ndugu yetu Emmanuel Oriedo kama ile kauli ya kwamba tuko pabaya na ridhika nao ameweza kupinga, lakini kuna mtu anaweza kuhoji kwamba tuko zaidi ya watu milioni 40 na kwa hivi sasa katika hizi kaunti 23 watu ambao wanatatizika na ili janga la njaa na ukosefu wa chakula milioni 2.6. Serikali zimesaidia?
Kusema kweli, serikali haijasaidia.
Kwa sababu kama wanasema kwa milioni 40 ni milioni 2.6 peke yake ambao kidogo wanatatizika na jinamizi hili la njaa, inamaanisha kwamba kwa kiasi fulani wao wamepiga hatua.
Ingekuwa serikali imesaidia, hatungekuwa na hawa watu milioni 2.6 wanatatizwa na janga la njaa. Tungekuwa tunasema hakuna Mkenya yoyote ambaye ametatizwa na janga la njaa. Hapo tungekubaliana kwamba serikali imesaidia, lakini serikali haijasaidia. Ukianza kuangalia ile miradi yote ya kilimo ambayo serikali imeweka pesa ndani yake, ukianza na Galana Kulalu, hiyo miradi yote imeanguka, haijaweza kusaidia Mkenya yoyote. So kwa serikali kuja na kusema kwamba tuko tuna Wakenya milioni 2.6 ambao wanatatizwa na janga la njaa peke yao, na kwamba tunaendelea kushinda hii shida ya janga la njaa, si hakika.
Na nitaka tutoe mfano wa maeneo ili kuweza kupata suluhisho kwa hii shida kabla niende kwa Emmanuel. Nitachukua mfano wa eneo moja. Tumezungumza kuhusu masuala ya maeneo kame, lakini turudi katika kaunti ya Kilifi. Kaunti ya Kilifi huwa inaathirika pakubwa sana na mvua. Mvua ikinyesha kuna maeneo hayatembeleki. Huwezi pita, mafuriko, nyumba zinasombwa na maji na shule pia zinatatizika. Leo hii kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti ambayo inakumbwa na janga la njaa. Sasa pale wa kulaumiwa ni nani?
Pale wakulaumiwa ni serikali. Unajua kwa nini mimi napeleka my complaints kwa serikali? Ni kwamba ingekuwa imeempower wale wakulima ambao wanaishi Kilifi. Kilifi najua labda kuna wakulima wanapanda chakula tofauti. Ingekuwa imeempower wale wakulima na njia za kuweza kuharvest yale maji saa ile kuna mafuriko, hawa wakulima hawangekuwa na shida ya njaa. Miaka nenda miaka rudi, tuko na shida ya njaa, tuko na shida ya njaa na tuko na mafuriko. So yale maji tunawacha yanaenda to waste. Hatujaeleza wale wakulima wale wadogo wadogo ambao wanapanda vyakula, hii ndio njia ambayo unaweza harvest maji. Tuko na agricultural extension officers, tuko na water engineers, tuko na Ministry of Agriculture and Irrigation. Kazi yao ni ipi? Kwenda pale kwa wale wakulima wadogo wadogo. Wale wakulima wanajua naweza harvest haya maji kwa kiasi hiki, ama kwa mimi mwenyewe kibinafsi naweza harvest maji kufikia kiwango hiki. Lakini nikipata more information kutoka kwa yule mtaalamu wa kutoka labda wizara ya kilimo ama wizara ya maji, wanielezee vile ambapo kukiwa na mvua mimi mwenyewe naweza harvest maji kwa njia yangu ndogo na niweze kuweka haya maji yatanisaidia the next season, then sidhani kutakuwa na janga la njaa. Kwa mfano nitapatiana tu mfano mdogo. Sisi kama shirika la Greenpeace tunafanya kazi na wakulima Machakos. Tunafanya kazi nao kuhusu kilimo hai, yani ecological agriculture. Wengi wa wakulima hawa last year vile ambavyo kulikuwa na mvua, wengi wao waliweza kuchimba zile earth dams. Wakajitengenezea wenyewe, wakaharvest yale maji, na tuliwaelezea tu kwamba ukiweza kuharvest kutengeneza earth dam unaweza pata maji kiasi hiki. So hiyo ndio information ambayo serikali inafaa kuwa inapatia wale wakulima wadogo wadogo, si kuambia kwamba ndio hii fertilizer hapa, ndio hii mbegu hapa, hapana, ilhali huyu mkulima ana shida ya maji.
Na palikuwa na jopo wakati fulani, lilikuwa la Senate, kwa linazunguka sehemu tofauti tofauti, kama unakumbuka, wakati kuna kitendawili kile cha matatizo ya mahindi na hali kadhalika. Na leo ni kujaribu kuweza kupata juhudi za kuweza kutatua swala kama lile. Unadhani kwamba ile ndio njia ambayo tukiandama tutatatua matatizo ya ukosefu wa chakula nchini Kenya?
Nadhani kwanza kuelewa tatizo ni jambo la muhimu sana, na kulingana na hali ilivyo saizi, hata serikali hata Wakenya wenyewe hawaelewi tatizo la njaa linakujaje.
Inakuwaje tuko na tatizo la njaa? Namna unavyosema Kilifi mvua inanyesha na baadaye unapata watu hawana chakula. Lakini sasa mvua si chakula. Mvua ni maji, yeah? Sasa kuconvert ile maji iwe chakula ni mambo mengine tofauti. Ukiona wakati unaona watu wanaenda Galana Kulalu wanatembea katika shamba la mahindi na helmet, inamaanisha kwamba hawajui mambo ya njaa ni nini na hawajui mambo ya kilimo ni kusema nini. Kwa sababu hakuna mkulima ambaye huwa analima na helmet. Kwa hivyo ukiona wawakilishi wa serikali wanazunguka katika mashamba ya mahindi wakiwa wamevalia helmet, tayari inakueleza kwamba tuko mbali sana na kuelewa shida yetu ya njaa ni gani. Miradi ambayo kwa mfano ukiangalia tu mahindi peke yake, ambayo na kabla niongelee mahindi tuseme kwamba mahindi sio chakula, sio ndio chakula peke yake. Kuna shida nyingi sana Kenya. Watu wengi wanakosa mboga, watu wengi wanakosa hiyo virutubisho kutoka kwa vitu kama mboga, matunda. Kuna problem kubwa sana pale ya inaitwa hidden hunger. Yani ni njaa uko nayo, lakini sababu umekula mahindi au umekula mandazi unasikia tumbo imefura, lakini madini ambayo unahitaji ili uwe active hayako.
Una lishe lakini si lishe bora.
Wakati ndio unakosa madini muhimu sana mwilini. Serikali, wakati serikali ilianza kuangalia mambo ya mahindi kutoka miaka ya pale nyuma, nadhani sikuwa nimezaliwa wakati huo labda, wakaanza na program ya kupeana farmers, wanapatia wakulima mbolea, zile mbolea za kemikali. Ukienda North Rift, wakulima ambao wamekuwa wakitumia mbolea inaitwa diammonium phosphate, Hiyo mbolea imekuwa inaleta acidity kwa mchanga. So baada ya muda kidogo uwezi ukatumia, kama ulikuwa unatumia gunia moja, mwaka ujao sasa utatumia gunia moja na nusu, ule mwaka mwingine gunia mbili. Wakulima wametoka tangu nikuwe mdogo wakiwa wanatumia gunia moja, sasa hizi wakulima wanatumia gunia nne, gunia tano ya mbolea hiyo hiyo ndio waweze kuvuna. Swala la mahindi ukiangalia ni gharama ambayo wakulima wanatumia. Wakati huu unaona sasa serikali ina subsidize fertilizer, tena county wanachukua tena hiyo mbolea hiyo wanaenda wana subsidize tena. Na shida labda si mbolea. Wakulima wanakosa hata namna ya kuanika mahindi yao. Wakulima wanakosa soko ya mahindi yao. Wanaanika mahindi alafu inakuja na kuwa na ile sumu inaitwa aflatoxin. Na aflatoxin ni sumu mbaya sana. Na unaona wakati ile mwingine kulikuwa na mahindi ya aflatoxin ndio watu wanasema okay, labda ndio hii imetuletea hii shida tuko nayo saizi ya kansa. Kwa sababu mambo ni mengi ya kilimo, lakini ukiangalia serikali ni kama wanafanya shortcut. Sasa badala ya kuangalia haya mambo mengine yote wanasema sisi tutawapatia mbolea, Tuchukue pesa zenyu za tax, tuwapatie mbolea alafu yale mengine mjipange. Hatujakuwa na mazungumzo tuseme tunahitaji nini, wakulima wanahitaji nini. Kwa hivyo hiyo mbinu ni mzuri watu wakijadiliana, lakini watu wajadiliana wakiwa na mawazo open kabisa kwamba tunataka tutatue hii shida na tunaweza kubadilisha mbinu, tutumie mbinu nyingine.
Labda kuna kwa dakika moja kabla tuweze kwenda kwa wanahabari ambao kwa sehemu tofauti. Je, kuna ile fikra ambayo tuko nayo kama taifa kwamba sisi zao letu ambalo ndio linatutambulisha kwa mataifa mengine, mahindi. Inaonekana kwamba dhana hiyo tukiishikilia inatuponza na inatupeleka mahali pabaya zaidi. Je, wakati umefika serikali iweze kujua kwamba kuna mtu ambaye anakuza maharage yake anahitaji pia soko, ana soko. Kuna mtu ambaye ana kunde zake na ameziweka ghalani, ana soko. Lakini unaona kwamba serikali katika juhudi zake ni kujaribu kuweza kununua mahindi kutoka kwa wakulima wa mahindi, kufanya hivi na hivi. Je, wale ambao wamekumbatia vilimo aina tofauti tofauti inaelekea wapi?
Tuangalie tu hapo nyuma kidogo. Kina babu zetu hawakuwa wanapanda mahindi peke yake, walikuwa wanapanda mawele, wimbi, walikuwa wanapanda vyakula kadhaa. So hatukuwa tuna mahindi peke yake, tulikuwa na vyakula kadha wa kadha. So serikali kufika mahali ambapo inapatiana tu subsidies kwamba ni mahindi peke yake na hawaangalii hivi vyakula vingine kama vile sorghum na millet ama hata cassava, inakuwa ni vibaya sana kwa wale wakulima ambao wanapanda hivyo vyakula. Inakuwa ni vibaya kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa wakulima hawawezi wakapata soko. Unajua, kwa sababu kila consumer yeye anasema nataka tu mahindi, nataka mahindi. Lakini tukitilia maanani tuseme kwamba kuna vyakula vingine apart from mahindi. Wakulima wanaweza pata mihogo, wanaweza pata mawele, wanaweza pata mtama. Inakuwa ni tofauti sana. Yani inapatia motisha wale wakulima kuweza kupanda vyakula vingine apart from mahindi tu peke yake, na wanaweza kudiversify. Na pia kwa vile hali ya anga inaenda ikibadilika, unajua ukiwa umepanda tu mahindi peke yake kwa shamba, yaje yaliwe na fall armyworm, na labda umepanda pamoja, labda umepanda mahindi na mihogo na mtama, hautapoteza tu mahindi peke yake, utaweza kuvuna vyakula vingine. So kama tunaongea mambo ya food insecurity kwa shamba yako, at least kama mahindi yako hajafanya vizuri, utakuwa na mtama na utakuwa na mihogo ya kuweza kula.
Naam, kilio chako kwamba tujaribu pia kuweza kuvipa msisitizo na kuweza kuvipa usaidizi hivi vilimo ambavyo wanafanya sio vya mahindi peke yake. Tunazungumzia hili swala ambalo kwa kweli linajirudia Linajirudia na kila tunapokuwa tunalizungumzia, kumbuka kwamba kuna wenzetu watu tushawapoteza. Unapozungumza kwamba kuna ukosefu wa chakula, ukosefu wa chakula huwa tayari unatupotezea nguvu kazi hapa nchini Kenya. Kuna wengine ambao wanafariki, kuna wengine ambao wanalemazwa na kuwa hospitalini. Kwa hiyo kuwapa chakula tu kwa msimu huu alafu baadaye shida iwarudie, si kuwasaidia, ni kuwapa suluhisho la kudumu. Je, ni lipi? Tuzungumze na Faisal Abdurrahman ambaye katika maeneo ya Garissa, pia katika eneo ambalo ni mojawapo ambalo linaathirika pakubwa na ukosefu wa chakula cha kutosha. Faisal Abdurrahman, wakazi wanasemaje kuhusiana na tatizo hili ambalo sio la juzi jana na bado linaendelea?
Naam, shukran sana Rashid. Ulivyosema, makali ya ukame umeshuhudiwa katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera, ambapo ni miongoni mwa kaunti 23 walioathirika pakubwa zaidi na makali ya ukame. Tuliweza tu kulifanya taarifa mbalimbali kuhusiana na jinsi mambo yanavyokwenda katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, Wajir, Mandera, na hali ni tete Rashid. Kufikia sasa wataalamu wanasema usiponyesha miezi mitatu ujao, basi kutakuwa hali itakuwa tete zaidi. Tuliweza kufanya wanyamapori wakiathirika pakubwa, hasa twiga kupoteza maisha kufuatia ukosefu wa maji katika maeneo haya. Mifugo Rashid, kupitia mabao ambayo yalikuwa yanategemewa na wafugaji eneo hili la kaskazini mashariki yamekauka, hakuna maji tena. Serikali inaweza fanya kila iwezalo ili kuwasaidia wakaazi wa eneo hili la kaskazini mashariki. Na tuliweza pia Rashid kulipata taarifa, endapo hatujathibitisha hadi sasa, kuwa kuna watoto ambao walipoteza maisha yao eneo la Garsekoftu, eneo bunge la Wajir Magharibi, kufuatia ukali hii wa kiangazi, na ni taarifa ambalo tunafuatilia ili kudhibitisha ukweli iliyoko. Tutaweza tu kuzungumza na mratibu ambaye anasimamia shirika la NDMA kaunti ya Garissa, atuweze tu kutuambia hasa watu wangapi wameweza kuathirika na ukali wa ukame na hasa ni nini kinasababisha ukosefu wa mvua, sawa, lakini ni nini hasa jambo lingine ambalo linasababisha ukame hii kuendelea kwa kiasi, na ni shirika hili linafanya nini na serikali? Nur, karibu. Unaweza kutuambia tu ni watu wangapi wameweza kuathirika kufikia sasa?
Asante sana Faisal. Currently, allow me to give a bit of background information. As a county, we are on alarm stage of the drought, meaning that we are still, we have not yet gone to the emergency level. So we have like one level to go to emergency. However, as a government, a lot of interventions is going on currently by both state and non-state actors. And so both state and non-state actors are really trying to intervene on a number of ongoing interventions currently. In terms of the sub-county ranking, in terms of worst hit areas by the drought, in terms of sub-county, Lagdera is number one, followed by Balambala, followed by Ijara and Fafi, Dadaab, Township, and Hulugho. And therefore, generally, in terms of the number of population affected, be it for purposes of water needs or for purpose of food need, we have 25% of the county population affected, and that translates to around 155,000 persons across the whole county. And as county government, even as we speak, we had a meeting, coordination meeting with the CEC Water, and we have kind of upscaled the water tracking areas in the sub-counties. And the county have hired 3 trucks in each of the 6 sub-counties that is composed of the bigger county. And also, just last week, we have flagged off distribution of the drought pellets, that's the animal feeds, which were able to cover to all the other sub-counties other than Hulugho. And because Hulugho was perceived to be better than the other sub-county in terms of pasture and browse.
Bali na maji na chakula kwa mifugo, tunasikia kuwa kuna taarifa kuwa watu pia wanahitaji chakula. Kama serikali mna mpango gani?
And the government has already also upscaled. Ideally, On monthly basis, the sub-county used to get like 560 bags of rice, around 500 bags of beans. But this time around, they have scaled because of the situation on the ground. Each sub-county is supposed to get 1,000 bags of GOK food, comprising of maize and beans and rice, and also the cooking oil, so that we're able to address the 155,000 beneficiaries countrywide that require food aid. So that has also kickstarted the process. And last week we were in Balambala and Lagdera, and they received part of the food that we have just already reported. And then we have also monitoring mechanism and reporting, so that we're also reviewing the situation on the ground, so that if an area is reported to be having a dire need, then the response team will go and respond as per the need. So is everything on top of currently? The county commissioner and the governor are on top of issues, and we have a support team who are also feeding them with information so that they are able to address the needs of the citizens.
Naam, huyo tu alikuwa ni msimamizi wa shirika la NDMA akitueleza tu jinsi mambo yanavyokwenda katika kaunti ya Garissa. Rashid, kukujuza tu kaunti ya Garissa, Wajir, Mandera ni mojawapo ya kaunti 23 ulioathirika pakubwa na kiangazi unaoendelea sasa hivi, na serikali imeweza kutenga shilingi bilioni 1 ili kuwasaidia wale ambao wameathirika na ukali hii wa kiangazi. Tutaweza tu kulifuatilia taarifa hizi ya kiangazi kwa kina ili kuwajuza tu watazamaji yatakayojiri katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera, na kueleza tu mambo yanavyokwenda. Kutoka kwangu hapa, mimi ni Faisal Abdurrahman, sina la ziada, naregesha studioni kwako Rashid.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman. Ni mojawapo ya maeneo ambayo yameweza kuorodheshwa katika zile kaunti 23 ambazo kwa kweli hali ni tete mno, wakazi hawana chakula, mifugo nao pia vilevile wako taabani, maji hayapatikani na hali inakuwa ngumu kila kukicha, na ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumza baada ya muda usiokuwa mrefu na wachanganuzi wangu hapa studioni. Kwa hiyo tuma maoni yako, tuma mapendekezo yako, maswali yako kwa 22422, ama nenda katika mtandao wa kijamii kwa hashtag yetu ni Sema na Citizen.